Tunakataa maamuzi hayatamkaribia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya nchi yetu. Ninawaombea Watanzania wote wa kike na wa kiume, tunawakabidhi mikononi mwako. Na achilia amani katika nchi yetu ya Tanzania, uwalinde na kuwatunza katika jina la Yesu. Naombea mihimili yote Baba, naikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naombea watakatifu walioko katika taifa letu la Tanzania, kwa jina la Yesu walinde na kuwatunza. Baba, tunakushukuru. Tunaombea taasisi zote za kidini katika nchi yetu ya Tanzania. Oh, ninawakabidhi mikononi mwako. Wako maaskofu, oh, wako wachungaji, wako wengine mitume na manabii. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Wako walimu wa nchi yetu, tunawakabidhi mikononi mwako. Baba, uwalinde na kuwatunza wanapotekeleza kila ambacho umewatuma. Baba, uwalinde na kuwatunza katika jina la Yesu, wakasimamie, wakasimame katika zamu yako. Baba, ushukuriwe sana Mungu wetu tupae kushinda kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ushukuriwe Mungu wetu utupae kushinda kwa njia ya Yesu Kristo, maana tunashinda zaidi ya kushinda, tunashinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu wangu,
Usilo liweza au
usilo liweza, usilo liweza, wewe Bwana, usilo liweza, usilo liweza, wewe mwenye nguvu zote, liweza, mfalme wa amani, usilo liweza,
Nasema asante kwa wema wako,
wako nasema asante kwa Mungu wangu, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Unaweza kumwambia Bwana asante. Asante kwa Mungu wangu,
kwa wema wako, nasema asante
nasema asante kwa wema wako,
kwa wema wako, kwa maana fadhili
zako zadumu milele
milele na milele.
na milele. Hey, nasema asante kwako Yesu,
Bwana Yesu kwa makofi. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana praise team. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu anatambua huduma yenu. Mungu anatambua kazi mnayoifanya. Mungu awabariki sana. Ni asubuhi njema tena ambayo Mungu ametupa, siku ya pili ya mwezi Januari mwaka 2025. Pigie makofi Bwana Yesu. Ninalo somo ambalo tunataka tujifunze asubuhi ya leo. Nadhani mtumishi wa Mungu wakati anatuongoza kwenye maombi hapa, naamini Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye kwa siku ya leo. Ndugu zangu, leo tunajifunza somo linalosema nguvu ya shukurani. Nguvu ya shukurani. Ili andiko la Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 ule mstari wa 57, naomba niurudie tena kama ambavyo mtumishi wa Mungu alitangulia kuleta mbele yetu. Mungu akubariki sana baba. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Rudia tena ya maneno. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kupitia kwa nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani ushindi kwetu sisi ulipatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Asingekuwepo Yesu Kristo, oh, ni asubuhi tu tungepigwa, ni asubuhi tu tungeshindwa, ni asubuhi tu tungefadhaika, ni asubuhi tu tungeonekana kwamba hatufai. Lakini Mungu ashukuriwe aliyemtoa Yesu Kristo kwetu sisi tukamwamini kwamba yeye ndio atupae nguvu ya kushinda. Control, niwekee tena kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 37. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 37. Nguvu ya kushinda, yaani nguvu ya shukurani. Ndio tunako anasema lakini katika mambo yote hayo yote, hebu sema hayo yote. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Nani aliyetupenda? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa nataka nikuonyeshe nguvu iliyoko ndani ya maombi ya shukurani. Leo tutakwenda kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotutendea mwaka ule uliopita. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa. Hata wewe unayenifuatilia kwenye mitandao, tunakwenda kumshukuru Mungu. Hebu fikiria Mungu alivyokulinda toka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, na hatimaye leo tuko tarehe ya pili ya mwezi Januari mwaka 2025. Jifikirie, ulikuwa na ndugu zako wangapi ambao hata sasa hauko nao? Ulianza nao Januari na mpaka sasa Disemba hii, Januari hii ya 2025 hawapo, hatuko nao.
Wengine wako kitandani toka Januari, wengine toka Februari, wana shida, wana matatizo chungu mzima. Lakini leo wewe Mungu amekupa neema, hata sasa unaendelea kumtukuza Mungu. Kwa nini tusimshukuru Mungu? Sasa kuna maombi ya shukurani, ama kuna nguvu iliyoko ndani ya maombi ya shukurani. Nataka tu nikuonyeshe kinachotendeka unapomshukuru Mungu. Kile kitabu cha Yeremia sura ya 30 ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Kitabu cha Yeremia nabii ile sura ya 30 mstari ule wa 19 na ule mstari wa 20. Biblia inasema, tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao. Kwa kweli leo nimesikia sauti hata praise team, yani mna sauti ile ya kuchangamka, mna sauti ile. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya praise team. Yani wana sauti ile ya kuchangamka, wana sauti ile ya kuleta wingu la Bwana, wanayo ile sauti ya kumsababisha Mungu afanye kitu. Sasa anasema itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha. Kupitia maombi ya shukurani, tegemea Mungu ataleta uzidisho katikati ya maisha yako. Na sio kukuzidisha tu, anasema wala hawatakuwa wanyonge. Hatutakuwa wanyonge tena mwaka huu 2025. Anasema tena nitawatukuza. Mungu kupitia maombi ya shukurani anakwenda kulitukuza jina lako, anakwenda kukitukuza cheo chako, anakwenda kuitukuza huduma yako. Na sio kutukuza tu, wala hawatakuwa wanyonge. Ule mstari wa 20 anasema watoto wao watakuwa kama zamani. Yaani mwanao atakushangaza. The way alivyo tabia yake sio kupendeza sasa, Mungu anakwenda kuifanya kama zamani. Angalia, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote waoneao. Wale ambao walitutesa mwaka 2024, Mungu anakwenda kuwaadhibu. Umeona hiyo ahadi ambayo Mungu anaitoa kupitia maombi ya shukrani. Wale waliokuwa wanatuonea, Mungu anakwenda kuwaadhibu. Anasema hivi, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Kuna kitu gani tangu mwaka 2024 unaona kwako kama vile kilikuwa kinakuonea? Yawezekana ukiwa umeonewa na magonjwa, yawezekana umaskini ulikuonea, yawezekana njaa ilikuonea, yawezekana udhaifu wa kila namna ulikuonea, yawezekana dhiki, shida, matatizo kwako vimekuwa ni adui. Lakini kupitia maombi ya shukrani asubuhi ya leo, Mungu anasema anakwenda kuadhibu wale wote waliokuwa wakikuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu, kama ambavyo mnasema, tumeambiwa mwaka huu ni mwaka wa maongezeko, ni mwaka wa kuzidishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unafuatilia neno ambalo tulianza nalo jana tarehe 1, Mungu anasema akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ni mwaka wa kwenda kuijaza nchi, ni mwaka wa kwenda kuizidisha nchi, ni mwaka wa kwenda kuijaza nchi. Nchi hii itaongezekaje na tutaijazaje? Mungu anataka alete nguvu ya kuzidisha ndani ya maombi ya shukurani. Yesu Kristo mwenyewe alipoletewa ile mikate miwili na wale samaki, alichokisema, na kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi utupae chakula. Alivyoshusha kile chakula, Biblia yangu inaniambia alilisha maelfu ya watu wasiopungua 5,000. Au walikuwa ni wanaume tu, ila wanawake hawakutajwa walikuwa wangapi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati ya maombi ya shukrani kuna kuzidishwa, kuna kuongezwa, kuna kuadhibiwa kwa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Mungu anataka asikie sauti ya shukrani mbele ya kinywa chako. Mbele ya kinywa chako. Maana ya kusikiwa sauti ya shukrani ni ishara ya urejesho na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kusikiwa sauti ya shukrani ni uthibitisho wa baraka za Mungu katika maisha yako. Yaani Mungu anakwenda kuthibitisha kile alichokiahidi kwako. Ndio maana Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hebu sema pamoja na kushukuru. Kwa nini anaingiza neno la shukurani? Maana yake anataka kuthibitisha urejesho ama ukombozi unaostahili kwako. Vile vile anataka kuthibitisha baraka zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile shukurani inajumuisha furaha ya jumuiya ya uaminifu wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile maombi ya shukurani yanaleta ushuhuda na uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunatambua matendo ya Mungu na kumshukuru kwa rehema zake. Tunapoomba maombi ya shukurani tunasherehekea ushindi na baraka katika maisha ya mtu binafsi au jamii mbalimbali zinazotuzunguka. Vile vile tunapomshukuru Mungu tunajenga mazingira ya ibada ya kumtukuza Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Praise team, niwaombe tena kwa uchangamfu wenu, naomba tumwimbie Mungu ili tumshukuru Mungu kwa maombi ya shukurani, ili tuione nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yetu kupitia maombi ya shukurani. Hata wewe unayenifuatilia sasa, shukuru Mungu kwa yale yote aliyokutendea kwa mwaka 2024. Mwambie sio kwa nguvu zako wala kwa akili zako wala kwa ujanja wako, bali ni neema ya Mungu ndio iliyokufikisha mahali hapa, ndio iliyokufikisha mahali hapa. Kwa hiyo unalo jukumu ama unao wajibu wa kusema Mungu asante. Unao wajibu wa kusema Mungu na kushukuru. Ulianza pamoja na mimi mwaka 2024 na mpaka sasa natambua neema yako iko pamoja nami, na natambua kwamba hata mwaka huu 2025 ni mwaka ambao ninapaswa kukushukuru kwa sababu umenipa neema ya kuingia mwaka huu 2025 kwa ushindi. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni praise.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Hey, ombi langu Bwana wangu, peke yangu Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. He, maombi yangu Yesu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. He, ni kiu yangu, ni haja ya moyo wangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
Amina.
yafike kwako,
Yafike kwako
wewe Yesu,
moyo uliopondeka,
utazala ni kiu yangu,
kiu yangu
ni haja, nifanane nawe, nifanane nawe, unifanye kama wewe, nifinyange Yesu, huu mwaka wakinitazama wakuone wewe, unifinya Yesu, wewe unifanye kama wewe, kama wewe, nifinyange, wakinitazama wanadamu wakuone wewe ndani yangu, unifinyange, nifinyange.
Nifinyange. Paza sauti yako, mwambie Bwana asante.
Tazama
Ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu, ninakushukuru kwa kumleta Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye anayetusababisha sasa kutambua wema wako, kutambua uwepo wako, kutambua msaada wako, kutambua nguvu zako zilizo katikati yetu Bwana. Tunakushukuru mno Mungu kwa rehema zako na fadhili zako. Umekuwa ni mwema mno tangu tulivyoanza mwaka 2024. Japokuwa tumepita kwenye magumu mengi, tumepita kwenye mabonde, tumepita kwenye milima, tumepita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana ulitupa kushinda. Lakini Bwana ulitupa kushinda. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiyo nguvu zetu, wewe ndiyo kimbilio letu, wewe ndiyo ngome yetu. Ndio maana asubuhi ya leo tumetambua Bwana kwamba bila wewe, bila uwepo wako, bila nguvu zako, bila mamlaka yako, bila neema yako, bila Roho yako Mtakatifu, tusingeshinda, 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 tusingeshinda. Asubuhi ya leo umetuambia kwamba itasikiwa sauti ya shukurani hata kwa wanaochangamka. Baba, nakushukuru mno hata kwa kikundi hiki cha kusifu na kuabudu. Baba, umeweka changamko ndani yao, umeweka shauku ndani yao, umeweka shukurani ndani yao. Nasi e Bwana tunaungana na malaika, tunaungana na wazee 24 kukushukuru wewe Bwana kwa Matendo yako makubwa, kwa jinsi ambavyo Bwana umetembea pamoja nasi, umetembea pamoja nasi mwaka 2024, umetuvusha toka Januari Bwana. Januari ilikuwa na changamoto nyingi Baba, umetutendea mema katikati ya Januari 2024, Februari 2024, Machi 2024, Aprili 2024, Mei 2024, Juni 2024, Julai 2024, Agosti 2024, Septemba 2024, Oktoba 2024, Novemba 2024, Desemba 2024 na hata sasa Januari 2025. Tunayo sababu ya kusema asante Bwana. Tunayo sababu ya kusema asante Bwana. Kuna wengine Bwana tulianza nao Bwana, lakini walitoweka katika mazingira ambayo hata sisi tulistaajabu e Bwana. Lakini Bwana sisi umetupa neema, japokuwa tunakutenda dhambi kila wakati kwa mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu, lakini Bwana umeendelea kutufunika kwa wema wako, umeendelea kutufunika kwa fadhili zako, umetuendelea kutufunika kwa rehema zako ambazo hazikomi, ambazo ni mpya kila siku asubuhi. Baba, pokea sifa na shukurani. Mabonde na milima umetuvusha, tumepita katika changamoto nyingi Baba. Penye furaha umekuwa pamoja na sisi, kwenye changamoto umekuwa pamoja na sisi, kwenye udhaifu umekuwa pamoja na sisi. Oh Baba, asubuhi ya leo tunaleta shukurani, tunaleta dhabihu zetu za shukurani mbele zako e Bwana, kusema asante Bwana kwa yale yote uliotutendea, kusema asante Bwana kwa yale ulioyafanya Bwana. Hata sasa tunaamini ya kwamba Bwana mwaka huu 2025, oh Baba, kuna mema utatutendea, japokuwa tutapita kwenye mazingira magumu, lakini wema wako utaendelea kutufunika, wema wako utaendelea kutembea pamoja nasi. Oh Baba, kwa rehema zako na fadhili zako hatuwezi kutoka hapa Bwana isipokuwa tunataka msaada wako, tunataka kutembea na wewe mwaka huu 2025. Baba, pokea sifa na shukurani, pokea sifa na shukurani, pokea sifa na shukurani. Oh Baba, kwa rehema zako umetushindia, kwa rehema zako umetusaidia, kwa rehema zako umetulinda. Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa, Baba, pokea sifa. Watoto wako tunakuletea sifa na shukurani Bwana. Umetulinda Bwana, umetutetea Bwana, umetuongoza Bwana, umetusaidia Bwana. Pale ambapo Bwana tumechoka, mkono wako uliendelea kwa pamoja na sisi, nguvu zako ziliendelea kwa pamoja na sisi, msaada wako uliendelea kwa pamoja na sisi. Ndio maana ukasema na ule mwandishi wa kitabu cha Zaburi, o Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa shida. Baba, hatutaacha kusema, ijapokuwa nchi itatetemeka, hatutaogopa kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Nasi asubuhi ya leo tunatambua nguvu yako, tunatambua nguvu iliyoko katika maombi ya shukurani. E Baba, ulisema itasikiwa sauti ya shukurani kwao wanachangamkao, kwao wachangamkao, wala hawatakuwa wachache, utawazidisha. Na ukasema ya kwamba utawaadhibu wote waliokuwa wanatuonea, utayaadhibu magonjwa, utaadhibu roho za mauti, utaadhibu udhaifu, utaadhibu shida, utaadhibu kila aina ya adui aliyeinuka katikati ya maisha yetu kwa mwaka 2024 hata sasa mwaka 2025. E Mungu, uko tayari kuadhibu maadui zetu, nasi tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana, tunasema asante Bwana. Endelea kupaza sauti yako. Hata wewe unayenifuatilia, mshukuru Mungu kwa yale yote aliyokutendea. Oh, jiulize tangu mwaka huu ulivyoisha, oh, mangapi Mungu amekutendea. Hiyo sio kwa akili yako, sio kwa nguvu yako, sio kwa ujanja wako, sio kwa elimu yako, sio kwa ujuzi wako, bali ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana anasema ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatambua Yesu Kristo alipokufa msalabani tulipokea ushindi.
Tulipokea ushindi, tulipokea ushindi, tulipokea ushindi. Ndio maana nasema usiogope mwana wa Mungu kwa mwaka huu 2025. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye ni wa kwanza. Tamani sana mwaka huu uanze pamoja naye, umalize pamoja naye kwa maombi ya shukurani, kwa maombi ya shukurani. Endelea kumwambia Bwana, mwaka huu usiniache, ninataka kutembea na wewe tena kama ambavyo ulitembea na mimi mwaka 2025. Hata sisi tunahitaji tena uongozi kutoka kwako. Tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kuvuka na wewe, tunahitaji kutembea na wewe, nahitaji kutembea na wewe, nahitaji kutembea na wewe, nahitaji msaada wako kwa mwaka huu 2025. Endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumwambia Bwana asante. Mimina maombi yako, mimina moyo wako mbele za Bwana kwa shukurani. Mimina moyo wako mbele za Bwana kwa shukurani. Mimina moyo wako mbele zako Bwana kwa shukurani. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Oh Baba, tunakushukuru. Baba, tunaendelea kulisifu na kulishukuru jina lako na kulishukuru jina lako. Wewe uliyetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Kwako wewe Mungu uliyetupenda, kwa maana jinsi hii Mungu ukaupenda ulimwengu, ulitupenda tungali wenye dhambi, ulitupenda tungali waongo, ulitupenda tungali wazinzi, ulitupenda tungali washerati, ulitupenda tungali tuwaovyo, lakini kwa neema ya upendo wako Baba, upendo huvumilia yote, upendo hautakabari, upendo hauchagui, upendo haubagui, upendo huvumilia yote. Baba, kwa upendo wako agape, pokea sifa na shukurani. Umetuvumilia Bwana kwa maasi na matendo mabaya tuliyokutenda mwaka 2024 na mpaka sasa. Wema wako na upendo wako uko pamoja nasi. Wema wako na upendo wako uko pamoja nasi. Baba, pokea sifa na shukurani, pokea sifa na shukurani, pokea sifa na shukurani. Asante kwa ajili ya wagonjwa ambao Bwana unaendelea kuwaponya sasa. Asante kwa ajili ya mama huyu mgonjwa ambao unaendelea kumponya sasa. Asante kwa ajili ya huyu mama aliye paralyze, aliye paralyze, aliye paralyze, ambaye hawezi. Baba, nakushukuru kwa sababu unaendelea kumponya. Asante kwa ajili ya baba huyu mwenye kisukari, Baba unaendelea kumponya. Asante Baba kwa ajili ya mgonjwa huyu anayenitazama sasa. Baba akapokea uzima kupitia maombi haya ya shukurani. Oh Baba akapokea uzima kupitia maombi ya shukurani. Baba akapokea uzima kupitia maombi ya shukurani, akapokea baraka kupitia maombi ya shukurani, akapokea kuinuliwa kupitia maombi ya shukurani. Oh, kalithibitishe neno lako kupitia maombi ya shukurani. Kusanyiko hili e Bwana ukalithibitishe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kupitia maombi ya shukurani. E Baba, kikundi cha kusifu na kuabudu e Bwana, ukawape nguvu, ukawape nguvu, ukawape nguvu ya kukusifu wewe mwaka huu 2025 kama ambavyo hawajawahi kusifu kupitia maombi ya shukurani. Hata media group, hiki kikundi cha media, Baba ukakiimarishe, Baba ukakiimarishe, Baba ukakiimarishe. Kimekuwa msaada kwa mwaka 2024 na hata sasa watu wako wanahubiriwa, watu wako wanapata habari hii kupitia vyombo hivi vya habari. Baba, endelea kuwainua watumishi wako e Bwana. Kikundi hiki e Bwana kimekuwa msaada katikati ya kanisa hili. Baba, pokea sifa na shukurani. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya askofu wetu mkuu. Baba, umeendelea kumtetea. Baba, umeendelea kusimama pamoja naye mwaka 2024 na mpaka sasa. Baba, unaendelea kumtetea. Asante kwa ajili ya maaskofu wote wa dayosisi zote za Tanzania hii. Baba, asante kwa sababu umeendelea kuwalinda, umeendelea kuwaongoza, umeendelea kuwapa hekima na maarifa, na ndo mpaka sasa Baba wanaendelea kulihimidi jina lako, wanaendelea kulisifu jina lako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wachungaji wote ambao Bwana ulikuwa pamoja na wao 2024 na mpaka sasa Bwana unaendelea kuwa pamoja na wao. Baba, pokea sifa na shukurani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wainjilisti wote ambao Bwana ulikuwa pamoja nao 2024 na mpaka sasa uko pamoja na wao. Baba, pokea sifa na shukurani. Asante kwa ajili ya Katibu, asante kwa ajili ya wajumbe wa sinodi, asante kwa ajili ya viongozi wa idara mbalimbali, asante kwa ajili ya kwaya zetu, asante kwa ajili ya vikundi vya kusifu na kuabudu, asante kwa sababu ya idara ya habari na maelezo.
Ndio. Oh yes. Ndio Bwana.
Oh Baba, pokea sifa na shukurani. Asante kwa ajili ya Wakristo wote ambao Bwana wamekuwa pamoja na sisi, watumishi wako Baba wamekuwa pamoja nasi tukiumega mkate, tukishirikiana na wao katika kujenga ufalme wako e Bwana.
Ndio Bwana.
Baba, pokea sifa na shukurani. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Dr. Joseph Mayala Mitinje. Baba, asante kwa sababu umekuwa baraka juu ya mtumishi wako, umemwongoza Bwana kwa mwaka 2024 na mpaka sasa. Hekima yako iko juu yake, maarifa yako yako juu yake.
Ndio. Ndio.
Baba, endelea kuachilia upako wa alfa kwa mwaka huu juu ya watumishi wako, kuanzia askofu mkuu mpaka ngazi ya chini.
Yes. Ndio.
Oh Baba, endelea kuwalinda watumishi wako, ukaanze pamoja na wao kwa mwaka huu 2025. Tuendelee kuona wema wako, tuendelee kuyafaidi matunda yako, tuendelee kupokea kile ambacho umekukusudia kupitia mioyo yao, kwa sababu Bwana uliwaamini kusimama katikati ya kanisa lako kwa ajili ya kuliongoza. Baba, asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili, tukianzia na mchungaji kiongozi. Baba, pokea sifa na utukufu.
Yes.
Watumishi wako wamekuwa baraka kwetu.
Ndio.
Asante kwa ajili ya katibu wa kanisa hili, asante kwa ajili ya makatibu wote, asante kwa ajili ya viongozi wote, wa idara zote za kanisa hili, asante kwa ajili ya viongozi wa kwaya, asante kwa ajili ya kwaya zote, asante kwa ajili ya praise team, asante kwa ajili ya wapiga vyombo, asante kwa ajili ya media team, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya washirika wote, asante kwa ajili ya watu wako.
Yes. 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 Ndio Bwana. Asante Bwana. Asante. Asante. Ndio. Asante. Yes. Ndio.
Baba, pokea sifa.
Asante.
Baba, pokea sifa.
Asante.
Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Asante.
Baba, pokea sifa.
Asante Bwana.
Nasi tunatabiri mema juu ya mwaka huu 2025.
Asante Bwana. Yes. Yes.
Tunatabiri baraka juu ya mwaka huu 2025. Tunatabiri kuinuliwa juu ya mwaka huu 2025.
Yes.
Tunatabiri kubarikiwa juu ya mwaka huu 2025.
Ndio Bwana.
Baba, kwa neema yako endelea kutembea nasi, endelea kutembea nasi, endelea kutembea nasi, endelea kutembea nasi, endelea kutembea nasi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu inuliwe, Baba ushukuriwe, we Yesu ushukuriwe, Bwana ushukuriwe, Mungu tupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
Endelea kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Endelea kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumwambia Bwana asante. Endelea kumwambia Bwana asante. Oh Baba asante. Oh Baba asante kwa pumzi hii Bwana asante. Kwa hali ya hewa hii tulionayo asante. Oh Baba, kwa kila kinachoendelea sasa asante. Baba, pokea sifa na shukrani. Jesus. Jesus.
Nasema asante Yesu, nasema asante kwa uliotenda, nasema asante
Yes.
Ndio Bwana.
Yesu, nasema asante kwa uliotenda, nasema asante Yesu, nasema kwa ulio, ninasema asante kwako Yesu, ninasema kwa uliotenda, ninasema asante Yesu, ninasema
Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Naomba niombe kwa ajili ya matoleo. Hata wewe unayetufuatilia sasa, tunazo namba zetu za kutuma sadaka. Utaziona hapo zikipita kwenye skrini yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru mno kwa wema wako na rehema zako nyingi. Sante Bwana kwa neno hili ambalo umelileta kwetu asubuhi ya leo, kutukumbusha kwamba Bwana tunapaswa kurudisha sifa na shukrani kwako, kwa kuwa Bwana uliendelea kuwa pamoja na sisi na hata sasa unaendelea kuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu, hatukuja mikono mitupu hekaluni mwako. Tumekuja na vichache kati ya vingi ambavyo Bwana umetubariki. Mungu, ninaomba kupitia matoleo haya endelee kutubariki. Hata mtumishi wako huyu anayetufuatilia sasa kupitia hizo namba anazozitazama sasa, jalie mtumishi wako kumbariki anapotoka na kuingia. Kumbuka sadaka yake, kama ambavyo Mungu uliweza kuikumbuka sadaka ya mtumishi wako Kornelio, ikapata kibali machoni pako. Nasi tunaomba sadaka hii ikapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tuendelee kuona wema wako. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tuendelee kuona mkono wako ukituhudumia. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tukaanze pamoja nawe mwaka huu 2025. Kupitia sadaka hii, e Bwana, watumishi wako kawainue. Kupitia sadaka hii, e Bwana, oh Baba, ukalinue kanisa lako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tukaijaze nchi. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tukaijaze nchi. Kupitia sadaka hii, e Bwana, tukaijaze nchi sawa sawa na neno lako. Sante Bwana Yesu kwa kuwa umetusikia. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tuendelee tena kumwimbia Bwana tunapomtolea Mungu sadaka.
Sema asante Yesu, nasema asante kwa uliotenda, nasema
Asema asante
Yesu
Yesu, nasema asante ulivyotenda,
kwa ulio, ninasema asante
nasema asante
Yesu
Yesu, nasema asante uliotenda.
kwa ulio.
Baba, tunasema asante kwa yale uliyoyatenda. Asante kwa ajili ya matoleo haya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu aliyekuwa anatufuatilia. Asante kwa ajili ya sadaka ambayo Bwana amekutolea. Baba, ninaomba sadaka hii ukaendelee kuitakabali, ukaendelee kuikubali, ikapate kibali machoni pako kwa kila atakachokifanya mtumishi wako kwa mikono yake. Mungu ukambariki, ukamwinue, ukamtukuze, akaijaze nchi sawa sawa na neno lako, akaijaze nchi sawa sawa na neno lako, akaijaze nchi sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru mno na wakabidhi mikononi mwako watumishi wako hawa, kanisa lako hili, ukaanze pamoja na wao mwaka huu 2025, tukiwa ni siku ya pili ya mwezi Januari. Baba, uendelee kutusaidia, uendelee kuwasaidia watumishi wako, endelea kusaidia kanisa lako Baba, kwa upako Alfa. Sasa tuko tayari kutembea nao, tuko tayari kutembea nao, tuko tayari kupokea msaada kupitia upako Alfa na Omega. Baba, leo ni siku ya Jumaa, Alhamisi. Baba, endelea kwa pamoja nasi Baba, hata siku ya kesho Ijumaa, endelea kwa pamoja nasi, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, watoto wako tutakapokutana tena mahali hapa, Ili kuendelea kulitukuza jina lako. Baba, kwa neema yako nazibariki siku hizi zilizobaki kwa wiki hii, ili zikawe baraka kwa watu wako na kwa watumishi wako kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enende na baraka za Bwana.